Simba kumwaga pesa zaidi kupata wachezaji wa kimataifa ni maneno ambayo yamezungumzwa na mchambuzi mmoja kutokea hapa Tanzania anayejulikana kama Mpekeo, ambapo ameweza kutoa siri ambazo zipo ndani ya klabu ya Simba kwa kudai kwamba Simba inapanga kuachana na wachezaji walio wengi mbalimbali, huku mchambuzi mwingine akidai kwamba Simba ina mpango wa kuweza kuachana na wachezaji 10 na kusajili wachezaji wengine 12. Kwa mjibu wa mchambuzi huyo, anadai kwamba Simba kuacha nyota kibao akiwemo Che Malone ambaye alikuwa anatabiriwa toka muda mrefu kwamba ataondoka kunako klabu ya Simba, safari hii amefikiwa. Lakini Debora Fernandes Mavambo naye baada ya kutokuonyesha kiwango kizuri kile ambacho alikuwa anategemea, basi naye yupo kwenye mipango ya klabu ya Simba kuweza kuondolewa kwenda kutafuta changamoto nyingine. Lakini nyingine ni Augustine Okejepha, yeye naye huyo hajaonyesha kile ambacho Simba walikuwa wanategemea. Mchezaji mwingine ni Valentin Nouma na wa mwisho ni Leonel Ateba, ili wote hao wataondoka ili waweze kununua wachezaji wengi wa kiwango cha juu. Kwa mjibu wa mchambuzi huyu, anadai kwamba Simba inapanga kumwaga pesa zaidi ili kupata wachezaji wa kimataifa wa kiwango cha juu zaidi kuelekea kwenye msimu ujao, ambapo taarifa zinadai kwamba klabu ya Simba imepanga kupitisha panga zito zaidi la kuweza kuwaondoa wachezaji walio wengi kunako klabu hiyo kwa kutokuonyesha mafanikio yale ambayo Simba iliyahitaji, lakini badala yake wachezaji hao walionyesha chini ya kiwango, hivyo wana mpango wa kuwaondoa, yani kupitisha panga kali ili waweze kununua wachezaji wengine wenye viwango vya juu na wa kimataifa. Sana sana klabu ya Simba imepangilia kuwatoa wachezaji wa kimataifa ambao kwenye klabu mwisho wachezaji 12 ambao ni wa kimataifa, lakini kwa sasa Simba ina wachezaji hao, hivyo Simba kuwatoa wachezaji wengi wa kimataifa ni kupata nafasi ya kuweza kusajili wachezaji wengine wa kimataifa ambao watakuwa na quality kubwa ambayo itawapa Simba mafanikio makubwa zaidi, tofauti na hao wa sasa ambao wameshindwa kuipa timu kile ambacho wanastahili, huku wengi wakiwa wanahusishwa na mambo mbalimbali ikiwemo migomo, lakini kucheza chini ya kiwango kwa makusudi na kufanya mambo mengine kwa makusudi.